Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf anbiya'i wal mursalin wa ala alihi ajma'in. Rabbi salli ala nabi man ja'ana birrisala Taha Muhammad wa alihi wa man qalamatu khazala tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatuhu wa nurul absari wa dawaiha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah watukufu wa Kiislamu, tuna mgeni ambaye ametufikia mbele yetu inshallah, na mgeni huyu amekuja kuongea na ndugu zake. Mshanielewa? Maana mwanadamu ndugu yake mwanadamu. Kwa hiyo kaja kuongea na ndugu zake. Kwa hiyo mada ambaye tutaiongelea ni kuhusiana na swala la Qur'ani na historia ya historia gani Sheikh? Agano la Kale. Ni Qur'ani na Agano la Kale ndio mada ambayo tutasimamia. Kwa hiyo moja kwa moja tutamkaribisha mgeni wetu insha Allah. Mgeni wetu tutamkaribisha, atasimama. Kwa hiyo mgeni wetu karibu sana. Waislamu unavyoona ni wakarimu sana. Kama watu wanavyotunukuu kwamba Waislamu wana fujo, sisi hatuna matatizo, sisi hatuna fujo. Kwa hiyo karibu, unakaribishwa, unakaribishwa, unakaribishwa. Karibu sana, karibu sana. Uongee na Waislamu, alafu ueleze mada yako nini nini, kisha baada ya hapo tutamkaribisha yule bwana atakujibu inshallah, na Waislamu wakiwa wanasikia. Kwa hiyo karibu sana. Haya. Dakika 20 20 inshallah. Dakika 20 20. Yaani unaamka unaelezea dakika 20, alafu unakaa na yule anaelezea dakika 20. Kwa hiyo tutakuwepo na saa. Tuna check time.
Haya, asante sana kwa nafasi hii. Hii ni mara kwanza sasa kuja kwenye mkutano kama hii. Sijajua kwamba itakuwa katikati ya Qurani na Agano la Kale, lakini sio mbaya. Sasa unataka nianze sasa hivi au labda unajua chanzo changu sasa ni hapa Tanzania. Safari yangu kumjua Mungu ilikuwa kupitia nchi nyingine, na sijakuwa Mkristo mwanzoni kabisa, lakini nilipata shida kwenye safari moja. Hela yote imeibiwa, nilikuwa mgonjwa, sijajua lugha ya watu. Nikasema sawa, hakuna binadamu hapa sasa anaweza kunisaidia. Nilianza kuomba, kama Mungu yupo itakuwa vizuri sasa hivi anionyeshe kwamba yupo. Akanijibu sasa katika ndoto moja nilipata usiku. Nikashangaa kwa sababu mpaka dakika ile ile sijamjua. Mambo mengi kuhusu Mungu ilikuwa kichwani. Unajua wazungu wengi wanapata elimu ya hali ya juu. Maana yake ni kwamba umefundishwa sasa kuongoza maisha yako kwa akili. Sasa kwa hiyo mara nyingi kuhusu swala ya Mungu ilikuwa jibu ya kichwa. Wakati kichwa hawezi kujibu maisha, nikaanza kuomba. Na kuomba ni kuacha kutafakari na kupanga kwa akili. Kwa hiyo nikamkuta Mungu mwenyewe kwa mimi binafsi. Nikaanza kuamini Mungu na kuongea naye. Nilikuwa pale pale na Biblia. Sijajua lugha ya watu, sijakuwa na hela, nilikuwa mgonjwa, nimekaa siku tatu, nilianza kusoma Agano la Kale. Nikaanza kusoma Agano Jipya. Alafu nikakuta wakati Mungu alinigusa tena na maandiko moja. Kama unashindwa kuwa kama mtoto, huwezi kuingia ufalme wa mbinguni. Hii ni kulenga kwangu kabisa. Maana yake usitumie akili yako kugundua Mungu. Mwamini Mungu kama baba yako, kumtii. Akisema unaamini. Uulize kwa namna gani? Nikasoma, nilijua kabisa hii ilikuwa kulenga kwangu, Huwezi kuelewa, inaruka, inazidi akili yako, lakini Yesu ni Mwokozi wako. Amesulubishwa kwa dhambi zako. Nikasema sawa, basi nitakata kichwa, naamini tu, sielewi. Lakini mtu akiniuliza, je, unaamini kwamba Yesu ni Mwokozi wako? Nitasema ndio, sielewi chochote, lakini ninaanza kuwa kama mtoto. Dakika ile ile nikapata mwanga, tusema hivi, ilikuwa mwanga wa ndani. Nikisoma Biblia tena ninaanza kuelewa inasemaje. Basi nikaendelea kutembelea na Mungu, kumuuliza yeye maswali, akanijibu. Mpaka leo hii ni namna nimekuja kuamini Mungu. Katika swala ya nani, Agano la Kale, mimi nashangaa sana Waislamu, Wakristo wengi wanajenga imani yao juu ya kitu inafuata, sio kitu imewekwa na Mungu kama msingi. Ukiwauliza umeokoka kutoka wapi, Bwana asifiwe tu, hawajui. Ukiuliza Muislamu inasemaje katika kitabu cha Mwanzo, anashindwa kabisa kuelewa, anakimbia kwenye Kurani. Nikasema mbona sasa haturudi kwenye kitabu cha kwanza kabisa? Sisi sote tunaamini Musa, lakini tunakanyaga sehemu zingine ngine. Kama kitabu cha kwanza ni kweli, ile inafuata ni kweli, lakini kama kitabu cha kwanza ni uongo, yote inafuata ni uongo, si ndio? Kama unaamini Musa, atakupeleka kwenye safari kuamini mtu mwingine. Kama unashindwa kuamini Musa, usiseme chochote kuhusu Muhammad wala Yesu wala mtu yoyote, kwa sababu Mungu aliamua kuanza na mtu kutoa maandiko, alafu akaongeza maandiko mengine. Lakini ungekuwa kama mimi, kutoamini Mungu mwanzoni, huwezi kumwamini mwishoni, si ndio? Tangu zamani sana aliongea na sisi kama wanadamu wote kupitia kabila moja, Wayahudi, ambaye alichagua, sijui kwa nini, ni yeye peke yake sasa aliamua kuwachagua. Na maandiko tunao, tunaweza kusoma. Tunaweza kusoma kwa akili na kwa imani pia, kwa sababu bila imani hutaelewa chochote. Kwa hiyo kama sisi tuko hapa kwa ajili ya kuongea kuhusu Agano la Kale, mimi nimesikia kwamba Waislamu wakitoka kwenye Kurani wanarudi kwenye Agano la Kale, nasema imetafsiri vibaya. Hapo hapo nasema sawa, twende tuangalia imetafsiri vibaya wapi. Mstari ya kwanza ni kweli au imetafsiri vibaya? Mstari ya pili ni kweli, ili tujenge kwamba tunaachana wapi, kwa sababu tukiachana hapo mwanzoni tutaelewa baadaye kwamba tumetoka mbali kati yenu wapi. Lakini nimeshindwa sasa kupita kwenye Agano la Kale na kuangalia mstari kwa mstari. Sijui tutarudi pale leo, kwa sababu mimi tangu nimekuwa Mkristo kuna vitabu viwili imenigusa sana, kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Warumi. Warumi ni msingi ya kuelewa Agano Jipya. Kitabu cha Mwanzo ni msingi kuelewa kila kitu ndani ya dunia hii. Kama huamini kwamba Adamu hajatenda dhambi, basi wewe ni mwana wa Adamu, huna dhambi, huna haja ya Mwokozi, huna haja ya vitu vingi, si ndio? Lakini ukiamini ametenda dhambi kama kichwa ya wanadamu wote, sisi sote ni mwenye dhambi na tuna shida kubwa sana, kwa sababu tunajua kwamba ukisema Mungu, ile neno Mungu ina maana kwamba huyu sio mwenye dhambi. Mungu mtakatifu. Wewe na mimi mwenye dhambi tutaishaji na Mungu mtakatifu?
Hii ni swali kubwa sana. Ilinisumbua kwa maisha yangu mpaka nimepata Mwokozi. Lakini nakuta Wakristo na Waislamu wanajua sana, watu wa dini ya ajabu. Mimi napenda sana Waislamu kwa sababu wanamcha Mungu sana. Hata ushahidi wa Waislamu wengi nazidi Wakristo, ninashangaa. Lakini ukikaa na watu nasema, je, umeelewa dini yako? Hapo ninapata shida kubwa sana na Wakristo wengi, Waislamu wengi, wakati tunashika hii Biblia moja wote. Kwao acha Agano Jipya, acha Korani. Hakuna maana kama hakuna maana kwenye kitabu cha kwanza. Kwa hiyo kwenye kitabu cha kwanza na ile inafuata na ile inafuata mpaka tumekuja kwenye ingine, lazima tusome, tuelewe ina maana gani, kwa sababu Mungu alianza na ile ya kwanza. Kwa nini tuende kwenye ile ya mwisho? Ukijenga gorofa kama hii, unaanza na msingi. Uanze na gorofa, narudi kwenye msingi, si ndio? Kila kitu ina msingi. Na mimi nitapenda sana tukae tuongee kuhusu msingi. Lakini kuna tofauti kuelewa neno la Mungu. Sio neno la mtu. Neno la Mungu inasimama. Na neno la Mungu shida yake ni kwamba huwezi kuelewa kwa akili. Akili itakupeleka mahali bali lazima kutoka pale uruke kwa imani, kwa sababu Mungu ni roho, sio mtu kugombana na yeye. Bila imani na ile roho ambayo imeandika neno la Mungu, huwezi kuingia ndani kabisa, utashindwa. Kama mimi kwa miaka na miaka nimesoma Biblia, sijaelewa neno moja nagombana na neno lingine. Nilipopata imani, mwanga, najua kwa nini hii neno inagombana na ile ingine, lakini kwa sababu ikazidi akili yangu kwa akili ya Mungu, inaenda wote, inaenda pamoja. Maneno yote ni inasema kitu kimoja tu. Sijui sasa unataka niendelee au tuwe na maswali au? Sasa unajua hii kitu cha kupata roho ya Mungu. Katika Agano la Kale watu walipata roho ya Mungu, Saulu, wengine. Lakini kitu nimeelewa kwamba kama wewe ni kichwa, kama wewe ni mkuu, umepata Roho Mtakatifu, roho ya Mungu akashusha juu yako. Lakini kwa watu kama mimi na wewe hakuna. Hajaandikwa mahali popote kwamba kwa watu wa kawaida wamepata roho ya Mungu. Kama wewe ni nabii unao wito hivi unapata. Lakini katika Agano Jipya kuna kitu imetokea, Mungu akashusha roho yake juu ya watu wa kawaida kutegemea imani yao. Na kwa mimi, kwa akili yangu, sijui namna watu wataenda kukaa na Mungu kwa milele kama hawana namna kusafisha roho yao kuwa takatifu, kufanana na yule mtakatifu, kwa sababu sheria haifai. Agano la Kale imeitwa la kale kwa sababu imefutwa, imetimilizwa, lakini kwa sisi wanadamu katika dhambi imefutwa. Ilitufundisha mambo ya sheria, lakini hakuna mmoja ametimiliza sheria. Nikiuliza hapa sasa, nani hajawahi kutenda dhambi katika maisha yake tangu umezaliwa? Nani atanyosha mkono? Kuna mtu? Sawa, hapo ndio shida yetu. Wewe utajibu Mungu kwa ile dhambi, hata kama ni moja. Nikivunja sheria ya Tanzania moja tu, Siwezi kushika hii yote nasema, sikiliza, nimetimiliza 9,000 hapa. Huyu jaji atacheka nasema, kazi yangu si kusema hongera, ni kukuhukumu katika ile kosa moja. Umekuja kwangu kwa ile moja. Na kama Mungu ni jaji kubwa safi, hawezi kufuta ile moja. Na mimi nafikiri kama wewe ni binadamu kama mimi, unao zaidi ya moja. Na utafanyaje? Utamjibu? Utakwepa kulipa kwa namna gani? Kwa sababu mimi napenda sana Mungu ahukumu ibilisi vizuri. Hawezi kukwepa kuhukumu ibilisi halafu kuhukumu sisi tofauti. Hukumu lazima itakuwa moja. Tunao hukumu hapo duniani ambaye inasogezwa na hela na sijui nini, lakini kule lazima isimame safi kabisa, ili tunaweza kukiri mwenye dhambi, mwenye kosa na watakatifu. Mungu ni jaji safi ambaye anafaa kuhukumu wote. Tukisema hivyo tunaanza kutetemeka. Mimi nitamjibu kwa namna gani? Kwa sababu hakuna mtu kwa mazoezi yake, kwa hiari yake ametimiliza sheria. Labda kwa wiki moja, labda kwa mwezi, lakini bahati mbaya sheria ilikuwa ya nje katika Musa. Yesu alipokuja akaweka ndani. Sio lazima uende kufanya uzinzi na yule mama. Wewe ukitafakari uzinzi kwenye moyo wako umeshatenda dhambi. Na ni kweli, sio mwili itakuhukumiwa, ni roho ambayo iko ndani ya mwili yako. Wakati unaaga dunia hii, ile roho inaenda kwa Mungu. Na ile roho ni ile ambayo inatafakari hapo hapo, siri kisiri siri kwa watu wote, si ndio? Hujui roho yangu kwa sababu imefichwa kwenye mwili yangu. Siku ile itakuwa uchi wazi kabisa. Na nikiuliza Waislamu, mimi naona kwamba wananijibu tofauti tofauti kuhusu ile swali, utafanyaje kuingia mbinguni? Utafanyaje kujibu Mungu vizuri? Utafanyaje kupata kupitia kwenye hukumu ambayo ni haki kabisa? Wakati sisi sote tunakubali sisi ni wana wa Adamu wenye dhambi. Niache swali hivyo. Sawa. Asanteni.
Inshallah, nadhani swali limefahamika kwamba sisi wote ni wanadamu, na nadhani ndugu yetu huyu amejieleza vya kutosha kule alikotokea mpaka sasa hivi kafikia wapi kulingana na imani yake. Kwa inshallah tunamkaribisha ustazi pale aweze kueleza, kumpa ushahidi gani ambaye inatakiwa afate au njia gani ambaye ni nzuri ambaye itamuokoa na dunia yake na kesho akhira inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza kabisa nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa pumzi ya kufika leo katika mdahalo huu ambao kwa mada yake maalumu tumeiweka kwamba ni Qur'ani na Agano la Kale. Katika mazungumzo yake mheshimiwa, nadhani watu wataona kwamba kaenda nje, lakini kaweka vipengele vya msingi, vipengele ambavyo ukiviangalia kielimu vinahitajika kujibika kimsingi. Katika maelezo yake ameweka kwamba hatuwezi kuamini Qur'an ikiwa hatujaiamini Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu. Maana yake pasi na kuwa na msingi huwezi kwenda juu. Hii ni hoja ya msingi, kwa maana ya kwamba Waislamu hamtokuwa waumini wa kweli kwa kuiamini Qur'an ikiwa hamjaamini Biblia, hasa hasa Agano la Kale? Hapa inatupasa Waislamu tujibu. Na kipengele cha pili ameelezea kwamba kuna vitu ambavyo viko ndani ya Biblia unaviona vinagongana na vitu vingine, lakini tatizo la kuviona vinagongana na vitu vingine ni kwa sababu bado hujapata elimu ya kiroho. Ila ukiwa na elimu ya kiroho kama alivyoelezea yeye, utakuja kuvielewa kwamba maana yake ni nini. Na hapa itabidi nipite. Kwanza kabisa, kabla ya kuingia katika vipengele hivi alivyoviweka, nianze kutoa maelezo ya nje kwamba Qur'an na Agano la Kale ni vitabu gani na vinakubaliana vipi na kupingana vipi. Maana kuna vitu ambavyo Waislamu kwa imani yao wanaviamini, lakini ukiangalia kwa upande wa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanasema hivi haviko kwenye misingi kwa sababu Agano la Kale limesema hivi. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba Agano la Kale na Agano la Kale na Qur'an vinakubaliana vipi au vinaachana vipi. Kwanza Waislamu, kwa kwanza kabisa nielezee kwamba kwa imani ya Waislamu tunaamini kwamba Qur'an na Agano la Kale kuna aya za Qur'ani zenye kukubaliana na Agano la Kale, lakini kuna aya za Qur'ani zenye kupingana kwa kiasi kikubwa na Agano la Kale. Hapa kutakuja swali, ni kwa sababu gani zipo zenye kupingana na ni kwa sababu gani zipo zenye kukubaliana? Naam. Lakini kabla ya kujibu swali hili, nianze kunukuu vipengele ambavyo vinaonyesha waziwazi kuhusu Qur'an, kitabu ambacho wanakiamini Waislamu, na kadhalika kitabu cha Biblia ambacho wanakiamini Wakristo. Vitabu hivi vinakubaliana katika misingi fulani. Kwa mfano, tunaposoma ndani ya Qur'an sura ya 112 aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Tunaposoma ndani ya Qur'ani kadhalika sura ya pili aya 255 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Mwenyezi Mungu hapana mwingine isipokuwa yeye mwenye uhai wa milele. Maana ya kwamba aya hizi za Qur'ani zinaonyesha kwamba Mungu ni mmoja. Na hata ukirejea ndani ya Qur'ani sura ya 3 sura Al-Imran aya ya 4, ukirejea Qur'ani sura ya 21 aya 25, Mwenyezi Mungu anasema wala hatukumtuma nabii kabla yako isipokuwa tulimfunulia ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila mimi. Maana yake ila Mwenyezi Mungu mmoja. Imani hii na maelezo haya yanakubaliana na maelezo baadhi yaliyoko ndani ya Agano la Kale. Kwa mfano, ukirejea katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi, usifanye vitu vyoko angani wala juu ya nchi wala baharini ukavisujudia kinyume na mimi. Maana yake aya hii ya Biblia inaelezea kwamba Mungu ni mmoja na amekataza kuabudiwa vitu vingine isipokuwa aabudiwe yeye tu. Inaenda sawa na zile za Qur'ani ambazo nimezinukuu mwanzo. Kadhalika katika kitabu cha Biblia ukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 inaelezea, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Maana yake inasema kwamba Mungu ni mmoja. Hii inakubaliana na Qur'an. Na kadhalika ukiangalia katika kitabu cha Isaya sura ya 45 aya 5 inasema, naam, mimi ndimi Bwana, zaidi yangu mimi hakuna Mungu mwingine. Hii inakubaliana na Qur'an. Na kadhalika hata kwenye Agano Jipya, niingie kidogo huko. Ukiangalia katika kitabu cha Marko sura ya 12 aya 28 29 inasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Inakubaliana na Qur'an. Lakini kadhalika zipo zenye kupingana na Qur'an. Kwa mfano, ukitazama ndani ya Qur'an sura ya 112 aya ya 3 na ya 4, Mwenyezi Mungu anasema lam yalid wala yulad, Hakuzaa wala hakuzaliwa, kuonyesha kwamba Mungu si baba wa yeyote wala Mungu si mwana wa yoyote kwa mujibu wa Qur'an. Mungu si baba wa yeyote wala Mungu si mwana wa yoyote. Hii ndiyo elimu ya Qur'an inafundisha kwamba Mungu hakuzaa, maana yake si baba wa yoyote, wala hakuzaliwa, maana yake si mtoto wa yoyote. Na kadhalika ukiangalia ndani ya Qur'an sura ya 18 Suratul Kahfi aya ya 3 na 4, Mwenyezi Mungu anasema kitabu hiki cha Qur'ani kimeshushwa ili kiwaonye wale waliosema kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, kwamba aya hizi zinakataa kwamba Mungu hana mtoto. Sasa ni wapi zinaweza kupingana na kitabu cha Agano la Kale? Kwa mfano, katika Agano la Kale, katika kitabu cha Mwanzo ambacho Mheshimiwa Graham Stevenson ametuambia kwamba hatuwezi kuamini juu mpaka tuamini chini. Sasa kitabu hiki hapa ndipo ambapo tunaachana katika imani. Kwa sababu gani? Kitabu hiki kinaelezea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya 3. Nasema wakati wanadamu walipozidi kuwa wengi juu ya ulimwengu, wana wa Mungu waliwaona binti za binadamu kwamba ni wazuri, hivyo wakajitwalia wake katika binti za kibinadamu. Aya hii inasema wana wa Mungu, kwa maana kwamba kwa mujibu wa Agano la Kale, kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo ambacho ametuambia kwamba hatuwezi kuamini juu mpaka tuamini chini, kitabu hiki kinatuambia kwamba Mungu ana watoto. Sasa hapa ndipo ambapo naenda kwenye ile swali, kwa nini vitabu hivi vinakubaliana kwa baadhi ya aya, lakini kwa nini vinapishana kwa baadhi ya aya? Waislamu tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu ameshusha vitabu vingi, na katika vitabu vikubwa alivyovishusha ni kitabu cha Torati. Hiki amepewa Musa, nabii wa Mwenyezi Mungu. Ukisoma Qur'ani sura 17 aya 3, Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wala kad ataina Musa alkitab, kwa yakini tulimpa Musa kitabu, waja'alna hudan li bani Israil, tukakifanya kuwa ni mwongozo kwa wana wa Israeli. Kwa maana kwamba kitabu hiki cha Musa kweli tunakiamini kwa 100% kwamba ni kitabu cha Mungu na kimefanywa kuwa ni mwongozo kwa wana wa Israeli. Na hata ukisoma Qur'an sura ya 2 aya 250 na 68 inaelezea kwamba Muislamu ili aamini sawa sawa, aamini Mwenyezi Mungu mmoja, aamini vitabu vyake, aamini malaika wake na aamini siku ya mwisho, katika zile kanuni za Uislamu wanazoziamini kwamba ni nguzo sita za imani, tunaamini vitabu. Kwa hiyo kweli Waislamu tunaamini vitabu ambavyo vimetangulia kabla ya Qur'an, lakini Waislamu tuna mashaka na kitabu cha Biblia ambacho mheshimiwa ametuambia kwamba hatuwezi kuwa waumini wa kweli mpaka tukiamini. Kitabu hiki tuna mashaka nacho kwa sababu gani? Kwa sababu kitabu hiki kinagongana na Qur'ani iliyotuambia kwamba hatuwezi kuwa waumini mpaka tuiamini Torati. Kama Qur'ani imetuambia hatuwezi kuwa waumini wa kweli mpaka tuiamini Torati, halafu kitabu hiki tukakichukua tukakiamini kama Torati, chenyewe kikaonekana kinagongana na Qur'an, maana yake itakuwa ni kitabu ambacho kwa mujibu wa Qur'ani kitakuwa sio mwongozo kwetu. Lazima tuangalie hiyo Torati tuliyoambiwa na Mwenyezi Mungu ni ipi. Kwa mujibu wa Wakristo na kwa mujibu wa viongozi wakubwa wa kidini wa Kikristo, wanaamini kwamba Torati ni vitabu vikuu vitano vya Musa ambavyo wanavidai viko ndani ya Biblia, yaani kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu. Hii ndio Torati. Lakini utakapowahoji katika maswali ya msingi ya kuwahoji, mna ushahidi gani ya kuonyesha kwamba vitabu hivi vitano ndio Torati? Hawatakupatia. Na kwa sababu Mheshimiwa Graham Stevenson yuko hapa, huenda akatusaidia katika hilo tukaelewa kwamba je, kweli vitabu hivi vitano ndio Torati? Kwa sababu gani sisi tunaamini kwamba vitabu hivi sio Torati? Ni kwa sababu kuna mambo mengi yenye kugongana na Qur'an, ila tuamini kwamba vitabu hivi vitano vimebeba mabaki ya Torati. Vimebeba mabaki ya Torati. Na mabaki haya ya Torati ndio yale ambayo tunayaona kwa msingi yanafanana na Qur'an yenye kusema Mungu ni mmoja. Na yale ambayo tunayaona yanapingana na Qur'an ndio yale tunayoyaona sasa kwamba haya yameingizwa sawa sawa na Qur'an sura ya 5 aya nambari 48. Kwa msingi huu lazima tuthibitishe sasa kwamba je, ni kweli Hivi vitabu vitano sio Torati? Lazima tuthibitishe Waislamu. Tutathibitisha vipi? Tuiulize Torati yenyewe ama Agano la Kale lenyewe kwamba Torati ni kitu gani. Ukiangalia katika kitabu cha Malaki sura ya 4, ni kitabu cha mwisho. Ukitoka kitabu cha Mwanzo ndio kitabu cha mwisho ambacho ukitoka hapo unaingia kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Malaki sura ya 4 aya ya 4 inasema, ikumbuke Torati ya Musa mtumishi wangu niliyemwamuru kuiandika huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, yaani amri na hukumu. Kwa maana ya kwamba kitabu hiki cha Malaki kinatuambia kwamba Torati ya Musa ilikuwa imebeba aya namna mbili, yani aya za amri na aya za hukumu. Sasa tuiangalie kitabu ambacho kinaaminiwa kwamba ni moja kati ya vitabu vya Torati, yani kitabu cha Mwanzo. Je, kimebeba aya za amri na hukumu tu au na mambo mengine? Na kama itakuwa imebeba mambo mengine, maana yake lazima itatutia wasiwasi, kwa sababu kwa mujibu wa kitabu cha Malaki, Torati ni amri na hukumu. Sasa angalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19, andika, iko hapa. Sura ya 19, kitabu cha Mwanzo, ni kitabu cha mwanzo kabisa ndani ya Biblia. Sura ya 19 aya ya 30 inaelezea habari ya Lut. Lut ndio yule nabii tunayemwita Nabii Lut ambaye yuko anatajwa ndani ya Qur'an. Nabii Lut anatajwa kwamba alitoka katika nchi ya Soari akapanda kwenda mlimani akiwa na binti zake wawili baada ya mkewe kuangamia katika ile gharika ya watu wa kaumu Luti ama watu wa Luti. Nabii Luti akaishi mlimani na binti zake wawili, Biblia inaelezea. Baada ya kuishi mlimani, basi msichana mmoja kati ya wale mabinti zake wakubwa wawili akamwambia mdogo wake, tazama hapa hakuna mume wa kutuingilia. Tazama hapa hakuna mume wa kutuingilia kama ilivyokuwa desturi ya watu wote ulimwenguni. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo ili alewe, tukalale naye, tumhifadhie uzao wake. Wakamnywesha pombe, kisha akalewa. Yule mkubwa akaenda kulala naye hata asubuhi bila ya Lutu kutambua. Ilipofika siku ya pili, yule akamwambia mdogo, tazama, jana nimelala na baba yangu na nimemhifadhia uzao wake. Haya, na tumnyweshe tena ili na wewe ukalale upate uzao kupitia yeye. Akanyweshwa pombe na Biluti, akalala tena, wakalala naye mpaka asubuhi wa pili, naye akachukua mimba. Hapa wakazaliwa watoto wawili, Moabu na Waamori, au Moabu na Amori, ambao Moabu ndio baba wa Moabu na Amori ndio baba wa Moari. Sasa swali linakuja, hii aya ni amri? Jibu hapana. Hii aya ni hukumu? Jibu hapana. Hii aya ni nini? Ni historia. Kama Torati maana yake ni amri na hukumu, hii aya itakuwa si ya Torati. Hii aya itakuwa si ya Torati kwa sababu haielezei amri wala haielezei hukumu, ila inaelezea historia, ambayo hiyo historia hata hivyo Waislamu tunaitilia shaka. Kadhalika Biblia katika Agano la Kale kuna vipengele vingi ambavyo vinaonekana kugongana, kama alivyoelezea mheshimiwa kwamba unaviona vinagongana kwa sababu huna Roho Mtakatifu, ila kwa sababu yeye amempokea Yesu atatusaidia katika vipengele hivi katika dakika 10 za summarize. Vipengele ambavyo vipo vinahitalifiana. Kwa mfano, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa 26 inaelezea habari ya Ahazia. Ngoja nifungue ili tuisome. Wafalme wa Pili, naam, nimeipata. 8:26 inaelezea kama ifuatavyo. Ahazia, sikiliza vizuri. Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22. Kuwa makini, 22. Alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala. Akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Athalia binti Omri, mfalme wa Israeli.
Hapa tunaambiwa kwamba Ahazia alitawala kwa muda wa miaka akiwa na umri wa miaka 22. Sasa hapa tunataka tusaidiwe tupate kusoma katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 2. Mambo ya Nyakati wa pili, wa kwanza mstari wa 22, sura ya 22 mstari wa kwanza inasema kama ifuatavyo. Ni Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili 22, kwa mtu ambaye ameandika abadilishe. Nyakati wa pili 22 22:2. Naam, nasoma. Kule tumepata kwamba Ahazia alikuwa na umri wa miaka mingapi? Haya, tunasoma hapa. Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42. Alikuwa na umri wa miaka 42 alipoanza kutawala, akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Athalia binti Omri. Habari ile ile. Lakini sasa hapa tatizo ni hivi. Kule tunaambiwa katika Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa 26 kwamba Ahazia alipoanza kutawala alikuwa na umri wa miaka 22. Lakini hapa tunaambiwa kwamba Ahazia alipoanza kutawala alikuwa na umri wa miaka 42. Sasa sisi hatuna Roho Mtakatifu. Tutamwomba Mheshimiwa Graham Stevenson kwa kupitia Roho Mtakatifu atuelezee kwamba miaka 22 ni sawa sawa na miaka 42. Hiyo itakuwa ni hoja kwake. Kitu kingine ni kitabu cha Samueli wa pili sura ya 8 aya ya 4. Sura ya 8 aya ya 4. Nasoma kama ilivyoandikwa. Inasema kama ifuatavyo. Daudi akampokonya. Sikiliza taarifa hii, ilikuwa ni katika vita Nabii Daudi ambaye huko anatambulika kama mfalme. Nabii Daudi. Daudi akampokonya wapanda farasi 1,700. 1,700. Weka kichwani. Tazama katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 18 aya ya 4. 18:4 Nyakati wa Kwanza. Daudi, inarudiwa ile ile. Daudi akampokonya magari 1,000 na wapanda farasi 7,000. 1,000 na askari waendao kwa miguu 20,000. Jiulize swali, ni askari wangapi Daudi alimpokonya katika vita? Ni 1,700 au ni 700? Hili ni swali la kwa sababu ana Roho Mtakatifu atakuja kutusaidia. Na kadhalika katika kitabu cha Samueli wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 18. Samueli wa pili, hapana. Samueli wa pili mstari wa 10 aya ya 18. Tuisome. 10:18 inasema hivi: wakakimbia Washami mbele ya Israeli, naye Daudi akawaua katika Washami watu wa magari 700, watu wa magari 700, na asema wakaua watu wa magari 700 na wapanda farasi 40,000. Aliua watu wa magari 700. Tuangalie katika kitabu, naona nanyoshewa na muda huko, kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 18. Hiyo inarudiwa tena. Washami wakakimbia mbele ya Israeli, naye Daudi akawaua katika Washami watu wa magari 7,000. Kule tunaambiwa 100 na huku tunaambiwa 7, kwa hiyo 1,000. Sasa kwa sababu sisi hatuna Roho Mtakatifu, yeye akija atatuelezea kwamba 7,000 kwa Roho Mtakatifu na 700 ni sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana sisi tunakuwa kwa upande mmoja tunakubali baadhi ya maandiko yaliyoko ndani ya Agano la Kale, lakini mengine hatuyakubali kwa sababu tunayaona kwamba yana mgongano wa aina fulani.
Sasa kutokana na mgongano huo, ndio maana Waislamu wanaona kwamba kitabu hicho kimetiwa mikono na waandishi. Sawa sawa na kitabu cha Yeremia sura ya 8 aya ya 8 inasema, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kwa uongo. Kwa maana ya kwamba torati imekuwa uongo kutokana na waandishi kutia mikono. Kwa hiyo tunakubali kwamba kitabu cha Agano la Kale kina baadhi ya maandiko yenye kukubaliana na Qur'an. Haya tunasema ni mabaki ya Torati, lakini kuna maandiko ambayo hayakubaliani na Qur'an. Haya ndio ambayo tunayajua kwamba ni maandishi yaliyowekwa na watu. Naam, kwa mujibu wa hapo naelezewa kwamba muda umeisha, kwa hiyo nimwachie dakika 10 atutolee summarize ya yale ambayo tumeyasema. Kama tuna sehemu yoyote tumemkwaza, atusamehe, kwa sababu lengo la Uislamu katika kujadiliana, Qur'ani inaelezea katika Qur'ani sura 16 aya nambari 125. Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mazuri na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kutukanana. Mheshimiwa Graham Stevenson, kutokana na maelezo tuliyoyatoa, nadhani atakufungulia mwanga na kuangalia kitabu cha Biblia kwa mara ya pili. Ingawaje umetuelezea kwamba haukuwa Muislamu mwanzo, haukuwa Mkristo mwanzo, ila ulikuja kuchukua Ukristo baada ya kuona yale ambayo yamekutokea, lakini nakuomba tena uangalie Uislamu. Kwa mujibu wa Qur'an, Uislamu ndio njia fasaha, na kwa mujibu wa Qur'an, Qur'an ndicho kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Qur'an sura ya 2 aya ya 2, dhalikal kitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hiki ni kitabu hakina shaka ndani yake, mwongozo kwa mcha Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Qur'an sura ya 18 Mwenyezi Mungu anasema kwamba kimeshushwa kwa ajili ya kuwaonya wenye kusema Mungu na mtoto. Akhiru dawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir, takbir, takbir. Inshallah tunamkaribisha ndugu yetu ili aweze kutoa maelezo kumjibu shekhe hapo inshallah.
Sawa. Na mimi nitazidi kidogo kwa sababu sheria lazima itakuwa kwa kila upande, si ndio? Na sijajua kwamba ataanza kuhubiri, kwa maana kama mtu anaanza kuhubiri anaenda, si ndio? Roho yake inawaka. Lakini mimi sijasema kwamba huyu hana Roho Mtakatifu. Ulinisikia? Sijasema hivyo. Mimi nilisema huwezi kuelewa maandiko vizuri bila Roho ambaye aliandika mwanzoni. Sijalenga kwako wala yeye au huyu au mwingine hapa. Elewa vizuri. Mimi nilikiri pia kwamba nimepata Roho Mtakatifu kwa wokovu wangu. Sijapata Roho Mtakatifu ili niweze kujibu kila swali kwenye Biblia ya Mungu. Sijasema hivyo. Lakini nilisema hivi, mimi nilikuwa kama ndugu yangu sasa, kutafuta kwa akili yangu kila kosa, kila kitu kwenye Biblia hajanisaidia kabisa. Motoni itakuwa imejazwa na watu wanajua maandiko kuliko mimi na wewe, na kujua inakusaidia nini? Kama unajua sheria ya Tanzania na unaenda kuiba, itakusaidia nini? Kama unajua sheria, kutimiliza sheria inakusaidia. Swali yangu ambaye hajajibu ni swali ile ile, utafanyaje kama hujui sheria? Kama umejazwa akili yako na sheria kabisa kuzidi wote duniani, kama umevunja sheria, utamjibu Mungu kwa namna gani? Hii swali ya msingi kabisa ambayo imeelezwa kwenye kitabu cha kwanza. Kama unaona kwamba kuna kosa katika maandiko haya, kwa kichaa tupa yote, nasema haifai, imekosa. Utabaki na nini? Twende kwenye kitabu cha kwanza. Unaamini kwamba Adamu ametenda dhambi? Tuko sawa sawa au huamini hivyo? Hii dhambi yako imetoka wapi? Chakula, nyumbani, sijui. Imetoka wapi? Kwa sababu hapo imeandikwa kwamba Kuna kosa ya yule kichwa yetu tangu mwanzo kwa kila mtu duniani. Na unajua, ukiaga dunia hii hutashika kitabu chochote. Mwili yako itabaki hapa na vitabu vyote vitabaki hapa. Wewe utaenda na maisha yako ambayo imeandikwa, matendo yako, utaenda mbele za Mungu. Swali yangu sasa kwa kila mtu duniani, toka askofu, papa, sijui nani, utaokoka kwa namna gani? Kwa sababu hii ni swali ya kimsingi kwa binadamu hapo duniani. Na sijafika leo kugombana kuhusu maandiko, kwa sababu itakupeleka wapi? Utaondoka na sema, nilijua kabisa Waislamu ni hawa watu wanajua maandiko. Au utasema, oh, nina wasiwasi, labda Wakristo wanajua zaidi ya sisi. Itakusaidia nini? Swali ya kimsingi ni wewe na Mungu wako, si ndio? Hata kama unajua, hata kama hujui. Mimi nimekueleza namna nimepata jibu ya swali yangu. Usiwe na wasiwasi juu yangu. Nimejibu ile swali. Nina raha na amani. Kama kuna kosa katika maandiko, sawa, kuna kosa, tufanyaje? Mimi swali yangu ilikuwa hivi, naomba tuende kwenye kitabu cha kwanza, tuelewe kwamba mstari ya kwanza ni kweli, mstari ya pili ni kweli. Tuendelee sasa kujua katika mlango wa kwanza itatosha, kabla tuvuke kwenye mlango 19, Walawi wapi? Kwa sababu Walawi sasa itakuonyesha kwamba Daudi alikuwa na 7,000 au 700. Itakusaidia nini? Utaruka kwenye 100 au 1,000? Utaokoka, utaokoka. Itakusaidia nini? Cha msingi sio namba za farasi. Ni kweli inasema hapa, sisi tuna shida mbele za Mungu. Na unaweza kujibu ile shida kwa njia gani? Kwa jumla inasema kwamba fuata sheria, si ndio? Tunakubali Musa ameleta sheria hapa. Na tunajua katika mioyo yetu kwamba kama unatimiliza sheria, dhambi na kaa kimya. Ukivunja sheria, dhamiri yako inakushtaki. Ni ile dhamiri sasa umepata kwa Mungu, ili ujue kwamba baadaye kuna hukumu kali sana ya mwisho kabisa kwa milele. Utajibu Mungu kwa namna gani? Kwa sababu sheria kwa tabia yake hakuna huruma. Sheria hana ubaguzi. Kama wewe ni mzungu au Mwafrika, wote ni sawa sawa. Na utajuaje kama wewe ni roho bila mwili? Tutakuwa wote uchi kwa roho yetu, si ndio? Wafalme, washamba, wote, si ndio? Sasa wewe katika maisha yako, kama unafuata sheria, mimi nakuambia ngoja, hii sio njia ambayo inakamilisha vizuri, itakupeleka. Kwa sababu tayari tumekubali kwamba tumeshavunja sheria. Kwa hiyo kujaribu kutimiliza tena itatusaidia nini? Mungu, tangu nilifika miaka 30 nikatimiliza sheria. Haya, lakini samahani, kuna miaka 30 kujibu, si ndio? Mimi nimetenda dhambi moja tu katika maisha yangu. Haya, tufanyaje? Nikupe kahawa ambayo kuna sumu kidogo, utapenda? Si ndio? Dhambi ni sumu, chafu. Kama unaingia mbinguni, mimi mtu wa kwanza nitalalamika Mungu bila shaka. Mungu, kwa nini umeleta mtu chafu hapa mbinguni? Hawezi kukaa hapa yule mtu mchafu. Wachafu motoni, wasafi mbinguni, si ndio?
Au baadaye hakuna tofauti, wachafu motoni, wachafu mbinguni, si ndio? Lazima kuna tofauti, na haifai wachafu wamesamehewa. Wachafu ni wachafu. Kusamehewa ni maneno katika sheria, lakini hali yako kama umetenda dhambi, wewe ni mwenye dhambi, si ndio? Utatoroka kwa namna gani? Utakuwa safi ya kutosha kuishi na Mungu kwa milele kwa namna gani? Kama nakusamehe, sawa, hii ni mambo ya sheria. Lakini wewe, kwa sababu msingi ya kutenda dhambi imetoka wapi? Haiko kwenye hii namba za farasi, iko hapo. Lakini siku ile unakula ile tunda utakufa hakika. Hajakufa, lakini amekufa. Amekufa katika roho yake. Na dhambi ni matunda ya roho ambayo imeshakufa, si ndio? Maana yake ni kwamba mimi na wewe tumezaliwa katika hali ya roho ambayo imekufa. Na roho imekufa, halali chini, inatenda dhambi kwa nguvu. Ili tujue kwamba tuko kwenye hali hii, Mungu ametuletea sheria. Angalia kipimo cha binadamu safi. Jipime kwenye hizi sheria. Kila mtu naanguka, tuna shida. Shida sio dhambi. Msingi ya shida yetu ni rohoni kabisa. Sasa swali yangu narudi pale pale, samahani, sitagombea kuhusu maandiko, hii ni kazi bure kabisa. Kama tunakubali ujumbe ya Agano la Kale au ujumbe ya kitabu cha Mwanzo, sawa, tutasimama mahali pamoja na sema sawa, tutoke hapa kwa namna gani? Ukiniambia sheria, hapana. Nimechoka na sheria. Nilijaribu. Shida yangu ni dhamiri. Je, shida yako iko dhamiri? Au wewe ni mtu ambaye anasema sijawahi kutenda dhambi? Kama umewahi kutenda dhambi, hebu nieleze utaingia mbinguni kwa namna gani? Kwa sababu kama mimi najua kwamba mimi ni chafu kidogo, kabla nimesafishwa, haiwezekani kwamba nitaishi na Mungu. Na hali ya binadamu, kama nimeelewa kutoka kitabu cha Mwanzo, ni hivi kwamba sisi sote ni wachafu. Wasafi tunaweza kusafisha hii, hata hii mwili inaweza kusafisha, lakini yote inasafisha mwili na nguo, haifiki kwenye roho. Na ukiaga dunia hii na roho tu, kanzu sijui nini safi, utabaki hapo hapo, na mwili safi itabaki hapo hapo. Je, hali ya roho, kwa sababu Mungu ni roho, utaishaji na yeye kwa milele? Swali ya kimsingi. Muda gani au? Lakini hajamaliza wakati muda yake imeisha. Hapana, wewe endelea tu. Sasa hii ngoja. Mimi nakiri kwa niaba yangu nimepata Roho Mtakatifu. Sio kwa mshahara, sio kwa sababu mimi ni mzuri kuliko wote. Ukiniuliza, nilikuwa mbaya sana. Ni kwa ajili ya rehema ya Mungu ili mimi naweza kuishi naye kwa milele. Ukiniuliza mimi siendi kwenye sheria. Sheria ninajua kwamba ninavunja. Lakini Roho Mtakatifu sio roho mwenye dhambi. Na kama Yesu amefufuka, ni nguvu ya Mungu kushinda kifo. Kama hajafufuka, Hakuna Injili. Hii ni kweli kabisa. Kama Yesu hajafufuka, hakuna nguvu ya Mungu kushinda kifo, na Injili ambayo tuna imani ni bure. Kama amefufuka, na ahadi yake ni kwamba atatupa sisi duniani roho ambayo inashinda kifo, ambayo ni hali yetu ya roho, tunayo kutumaini. Lakini kama unatumaini kuokoka kupitia sheria, kwa akili sielewi kwamba inawezekana. Sielewi kabisa. Lakini naomba sasa ujibu ile swali ya kimsingi.
Inshallah kwa tunamkaribisha Sheikh kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man daa bida'watihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kwanza napenda kumshukuru Mr. Graham Stevenson kwa kuwa na ile roho ya kutaka kujua. Yeye anamtafuta Allah, anamtafuta Mwenyezi Mungu, na naweza nikasema kwamba hii step ambayo uliokuwa nayo sasa hivi ni step nzuri sana. Mungu anakuona na anajua namna gani unaichangamsha akili yako katika kutafuta ni namna gani wewe ulivyoelewa na wengine wameelewa, ni namna gani ambavyo wewe unapenda watu wengine wapate kuelewa kama wewe. Hii ni step nzuri sana. Nijitambulishe kwanza, mimi jina langu ni Mustafa Muhammad na ni kiongozi katika msikiti. Nimefurahi sana niliposikia kwamba kuna Mwingereza anakuja katika eneo la msikiti kwa ajili ya kuzungumza masuala ya dini, na yeye atakuja hapa kuzungumzia hasa kuhusiana na vitabu vitakatifu, Qurani na Biblia. Mimi katika akili yangu moja kwa moja nilikwenda katika lugha ya Kiingereza, nikasema wacha nijiandae nitengeneze grama yangu, nakuja kuzungumza na Mwingereza. Sasa nilipofika nikaingia hapa na kuangalia ni Mwingereza, lakini unakipiga Kiswahili kuliko hata mimi mwenyewe ambaye ni Mswahili. Sasa mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Nilikuwa nimeandaa hata kitabu nilichokuja nacho hapa ni cha Kiingereza, kinazungumzia Uislamu katika lugha ya Kiingereza. Nimekusikiliza mimi katika debate yako sasa hivi hapa ulivyozungumza, ukazungumzia elimu ya kiroho, na kuna swali la msingi ambalo umeliuliza, na ndugu yetu hapa amejaribu kwa kadri alivyoweza kutaka kufafanua, lakini yeye moja kwa moja kaingia katika kitabu, na nafikiri kwa nilivyokuelewa baada ya mazungumzo yako ya pili, wewe unataka kuingia katika swala la kimsingi, hutaki kuzama zaidi katika sheria kama ulivyokuwa ukizungumzia. Mimi vile vile sitaingia katika vitabu kwa sababu comparison religion ni kitu inataka wataalamu zaidi, na mimi siko huko sana, isipokuwa tu nitagusia maneno mawili matatu kuwekana sawa hapa, kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kwa lengo. Kuna noble objective ambaye Mungu ndio sababu kamuumba mwanadamu. Na vile vile baada ya hapo akamjalia yeye ni kiongozi katika ulimwengu.
Hakumwacha, akawachagua katika wanadamu hao hao, akawafanya ndio walimu wa kumfundisha huyu mwanadamu njia iliyokuwa sahihi, asiingie katika ile njia mbaya. Sasa ili mwanadamu amfikie kumjua Mungu, kwanza anatakiwa ajijue yeye mwenyewe ni nani. Tusianze kukimbilia kuzungumzia vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, kwa mfano maandiko na kutaka kumjua Mwenyezi Mungu bila ya sisi wenyewe kujijua. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika misingi tuliokuwa nayo sisi katika Uislamu tunaita the knowledge of self. Lazima ujijue wewe ni nani first. Tofauti ya nature yako na viumbe vingine. Kwa mfano, je, wewe uko sawasawa na mjusi? Nafikiri unajua mjusi, lizard. Mwanadamu yuko sawasawa na mjusi? Hayuko sawasawa na mjusi. Je, mwanadamu yuko sawasawa na jini? Mwanadamu si sawasawa na jini. Je, mwanadamu yuko sawasawa na malaika? Unakuta mwanadamu sio sawasawa na malaika. Kwa hiyo tafuta wewe ni nani kwanza. Funga macho, listen to yourself. Forget about everything else. Look at yourself. Alafu ujaribu kujijua wewe ni nani. Uwezo wako kama kiumbe mwanadamu, una uwezo gani? Uwezo wako wa kuweza kumfikia Mwenyezi Mungu. Alafu sasa mtafute Mwenyezi Mungu. Secondly ni the knowledge of God. Alafu sasa anza kumtafuta Mwenyezi Mungu baada ya kujijua wewe. Ya tatu, the knowledge of his world. Unatakiwa ujue elimu ya ulimwengu. Ya nne, the knowledge of the next world. Ya tano, the stages of man's development. Na ya sita, self-examination, the recollection and love of God. Hivi vitu sita ni muhimu sana Muislamu ana awe navyo, avijue hivi vitu sita, ndivyo atakavyokwenda na matatizo yote yanayomzingira. Sasa naona mazungumzo yanakwenda katika what is wrong and right katika maandiko. Vipi mimi nitapata wokovu? Umezungumzia kitu kama nataka kuokoka, nitafika vipi kuokoka, kwenye kuokoka? Lakini nakuta kwamba kuna defect katika vile ambavyo unavyotafuta. Wewe umekuja kukuta kwamba mahali ambapo pamekupelekea wewe kwenye wokovu, umeiangalia Biblia ukakinaika kwamba hapa ndiko palipo wokovu. Ndivyo ulivyoangalia. Na maswali yanakuja mengi. Hata leo mtu yoyote karibu yako akikuuliza wewe, kwa nini umekubali kuwa Mkristo? Hakuna mahali pengine utaangalia wewe, utarudi kwenye Bible, utarudi kwenye Biblia. Kwa sababu hakuna kiumbe yoyote ambaye anajiita Christian ambaye anaweza kujua Ukristo zaidi kuliko Biblia. Kwa hiyo wakati wa mazungumzo yanavyoelekea, naomba mimi kwamba kama umeweka imani yako ndani ya Biblia, basi iwe ndo msingi wa mazungumzo. Iwe ndo msingi wa mazungumzo, ndio belief yako. Usitoke nje ukatafuta idea nyingine. Nakuwa mimi nakusikiliza, lakini nakuwa nachanganyikiwa utakaposema hii sheria tuiweke pembeni. Napata wasiwasi kwamba pengine na wewe una doubt kilichopo ndani ya Biblia. Kwa sababu ili mimi niamini kitu 100% lazima mimi nitosheke na kile kitu, na ndicho nitakachokifuata. Akitokea mtu kuja kuni challenge kwenye hilo, nakuwa mimi nina mahali nina base, naambia hapana, kutokana na ninavyoamini mimi, Imesemwa katika maandiko sehemu fulani, 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo unayo reference ya kurudia kwenye itikadi yako na imani yako. Mfano mwepesi tu ambao siku zote mimi nawauliza Wakristo, sitaki kutoka nje ya debate, sikupewa nafasi mimi ya kudebate wala kuna nini, nimeambiwa niseme maneno mawili matatu. Kisa cha Adam kinawatatiza Wakristo wengi. Bwana mmoja anazungumza, anasema kwamba Adamu alikula tunda na ili tunda ndiyo sababu ambalo wanadamu wote tumekuwa sasa sisi tuna dhambi, kula kwa Adam lile tunda. Sasa likaja swali, ile ilikuwa ni pepo, Adamu amewekwa, kuna matunda mengi. Niliuliza swali moja tu, je, ni nani ameumba ile pepo? Jibu likawa ni Mungu. Kwa sababu tumekogota katika jambo ambalo wengi katika Wakristo wanajua kwamba mambo yote maovu, the evil things come from Shaitan, from the Satan, from the devil. Lakini yale mambo mazuri yote, good things, yanatokana na Mungu. Ndiyo imani ya Wakristo wengi. Sasa nikamuuliza nani ameumba ile pepo? Akasema kwamba aliumba ni Mungu. Sasa lile tunda alilokula Adam lilikuwa zuri au lilikuwa baya? Akasema mimi sijui, lakini alikatazwa kula. Kwa nini alikatazwa kula? Kwa sababu lile tunda libaya. Sasa kama hii ndiyo hali, Mungu ndio aliumba vizuri na Mungu ndio aliumba vibaya. Sasa ni namna gani Mungu anahukumu kati ya vizuri na vibaya? Hiyo ni elimu ambayo iko beyond our comprehension, kwa sababu sisi tunajifahamu kama wanadamu hatujui zaidi ya ile elimu Mungu aliyotuwekea katika ufahamu wetu. Ni kama vile kompyuta, vile utakavyoijaza information na data ukaziweka pale, haiwezi kutoka beyond that. Ukiizidisha itakwambia mimi siwezi kubeba hiyo, kwa sababu mind yangu ni very limited. Sasa elimu ya kibinadamu iko very limited. Mungu elimu yake ni pana zaidi. Kwa hiyo ili wewe kumpata kumjua Mungu, kwanza inatakiwa ujue nafasi yako wewe kama mwanadamu iko wapi. Alafu sasa utaweza kumjua Mungu. Na Mungu huwezi ukamjua isipokuwa upitie katika wajumbe wake aliowaleta yeye Mungu kutufahamisha sisi yeye ni nani. Na hawa ndio mitume ambao Mwenyezi Mungu amewatuma. Kuanzia huko nyuma unakwenda Ibrahim, unakuja Moses, unakuja
Lazima nilipe. Na kweli kwa namna nimesoma Biblia na siendi kwenye Agano Jipya. Ukitaka kuanza kwenye Agano la Kale, ukitaka kuanza kwenye kitabu cha Mwanzo, mimi nafikiri ukijenga pole pole utajenga vizuri. Na swali ni hivi, yani pale pale masomo ni hivi. Acha dini, sisi sote tumekufa kwa kiroho. Hii ni namna nimesoma kitabu cha Mwanzo. Kama unasoma tofauti, hebu nieleze. Kama ile tunda ilikuwa sijui mapera, sijali. Alienda kinyume ya amri ya Mungu, akavunja mawasiliano yake na Mungu kwa mapera, kwa sijui ndizi, sijui, sijali. Hali yangu sasa ni kutoka kwake kwamba nimezaliwa katika dhambi, na mpaka leo nimepata namna kusuluhisha dhamiri yangu, na hajakuwa kufuata sheria. Sheria kila dakika inanyosha kidole, umefanya hivi kwenye nani, dhamiri yangu imenyosha kidole hivi. Kwa hii kweli ni swali ya dini.
Ile dini ya wanadamu wote duniani, lakini sio dini moja kuliko dini nyingine, inaruka yote. Ukweli, ambaye mimi nafikiri ukweli lazima ni moja. Lazima ni moja. Kama ukweli ni mbili, tuko kwenye hali ya uongo, si ndio? Uongo unaweza kuzidi maelfu. Ukweli lazima ni moja. Na inawezekana kwamba kuna kiasi hapa, kuna kiasi hapa, sijui wapi. Lakini msaada lazima inatokea kujua kwamba ni njia gani tunafika kwa Mungu. Na mimi nafikiri hii ni swali ya msingi kwa wote, kwa wewe na mimi. Kwa sababu mimi nimekuja leo kukufahamu. Nikikaa na wewe kwa milele nitafurahi. Lakini baada ya kifo tukiachana, basi itakuwa ninasikitika sana.
Ndugu Stevenson, samahani, bado unaulizwa swali unahubiri na wewe umekataa kuhubiri. Ni kweli? Hapana. Mimi ndo nilikuwa nikuuliza swali la kimsingi. Ilikuwa nijibu kifupi sana. Umeruka sasa hivi umeingia katika pointi ya ukweli. Ukweli lazima uwe kitu hiki kimoja. Narudia maneno yako. Kitu hiki kimoja lazima kiwe, hakuna ukweli mbili. Lazima moja itakuwa batili na nyingine itakuwa kweli. Alafu sasa unaingia kwenye Biblia, unatoka nje ya Biblia. Unasema dini nyingine, lakini wewe unavyoamini ni imani ya Biblia. Nimeusikiliza mimi wewe unavyoamini imani yako, roho ulioipata, Mungu uliomjua wewe umemjulia kupitia kwenye Biblia. Sasa shekhe huyo alivyokuwa akikuchallenge wewe, amepitia kwenye imani yako, anataka kuiona roho yako kupitia kwenye Biblia ambayo wewe unaiamini. Tuna namba zimetajwa. Ukweli lazima uwe mmoja. Umekuja na pointi nzuri sana hapa. Mtu anasema wamekuja watu wawili, sawa? Akaingia kakaa chini, katuambia sisi hapa wamekuja watu wawili, akaingia kakaa chini. Huyo ninamwita mtu A. Akaja mtu B akasema wameingia watu watatu. Mimi nataka kujua ukweli kati ya A na B. A amesema wamekuja watu wawili, B amesema wamekuja watu watatu. Na ukweli lazima uwe ni kitu hiki kimoja. A anaweza kuwa anasema kweli, B akasema uongo, au B anaweza kusema kweli, A akasema uongo. Sasa mimi natafuta ukweli, na ukweli lazima uwe kitu kimoja. Ndio hiki ambacho kinatafutwa ndani ya Biblia. Sijui kama unaelewa. Ndio hii shaka, wasiwasi tuliokuwa nao ndani ya hichi kitabu Biblia. Sasa mimi natafuta ukweli. Nitapataje ukweli wakati kuna kauli mbili? Moja inasema tatu, ingine inasema mbili. Na ukweli lazima uwe kitu kimoja. Sijui kama unanielewa hapo. Sasa hivi ndivyo ambavyo watu wanazungumza na wewe kwamba kuna matatizo ndani ya Biblia. Imani wewe uliopeleka hapo, watu wanasema hapa kuna matatizo. Hapa.